Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu, siku hii ya Ijumaa. Kipindi hewani utupe leo riziki yetu ya kila siku. Letea tafakari ya neno la uchumi kila siku kwa mwaka huu wa 2025. Na jana juzi nilikusomea habari ya Yeremia ile sura 32 na mstari wa 6 na kuendelea, na nilikuwa nakupa mambo kadha ambayo tunayaona. Wazo kuu likiwa ni kwamba jifunze kuweka thamani yako kwa kuangalia sifa zisizo fedha kuliko kuangalia fedha. Jifunze kuweka thamani yako kwa kuangalia sifa zisizo fedha kuliko kuangalia fedha. Itakusaidia sana kuona thamani zaidi kwenye vitu ulivyo navyo. Yeremia akaambiwa anunue eneo la mpwa wake, la mtoto wa mjomba wake, ambalo kwa kawaida kama tulivyoona asingenunua. Ile nchi ilikuwa imeharibiwa sana na Wakaldayo, lakini Mungu akamsukuma na akatii na akanunua kwa kusaini hati mbili. Hati moja ambayo ilikuwa imesainiwa vizuri na mashahidi na fedha imelipwa, na hati nyingine ambayo ilikuwa wazi. Hati nyingine ambayo ilikuwa wazi. Na jana nilikwambia hapo, nitapanua hapo leo, ya kwamba kwa nini Yeremia alifanya hivyo. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba lile shamba ilikuwa ni fursa ya kumpatia mafanikio ya kiuchumi. Ilikuwa ni fursa ya kumpatia mafanikio ya kiuchumi baadaye, na sio la yeye kumiliki na kuendeleza. Na kwa nini unasema hivyo? Kama nilivyosema, sababu ya kwanza, aliandika hati mbili. Unaona, aliandika hati mbili. Moja yeye kununua ikatiwa muhuri na sahihi na mashahidi na akapima fedha akalipa, lakini hati nyingine ambayo ilikuwa wazi, anataka kuamini aliacha wazi ili baadaye awe tayari kuuza. Ndio maana Mungu alimpa hayo maelekezo. Lakini unaona jambo la pili ya kwamba Mungu hakumpa Yeremia maelekezo ya kutunza hati. Alimpa Baruku atunze hati na Yeremia akafanya hivyo. Kwa nini? Pengine kwa Yeremia baadaye ingekuwa ni ngumu kuuza, ange fall in love, angekuwa na mahaba na lile eneo, angeshindwa kuuza. Akaelekezwa Baruku alikuwa mtunzaji wake na mwandishi wake ndiye atunze ile hati, utayari wa kuuza baadaye. Ni sawa na sasa tungesema aliweka labda kwa madalali ili wauze au watu wa real estate. Lakini unaona ushahidi huu au jambo hili kwa jambo la tatu ambalo ni kwamba Mungu alimwambia wazi. Mungu alimwambia wazi Yeremia, nunua kwa sababu mashamba yatauzwa bei ghali hapo baadaye. Kwa hiyo alikuwa anamwambia jiandae, baadaye wakati mashamba yanauzwa bei ghali, wewe uwe na shamba utakaloliuza upate fedha, pengine kwa ajili ya injili au kwa ajili yake mwenyewe. Lakini Mungu alimwambia nunua kwa sababu baadaye atakuwa na thamani kubwa. Sio kwa sababu unahitaji, sio kwa sababu unataka uishi, thamani baadaye hapa patavuta thamani kubwa, nunua. Na Yeremia akafanya hivyo. Mstari wa 42 hadi 44 Yeremia sura 32 ndivyo unavyotuambia. Mstari wa 42 unasema, maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Angalia mstari wa 43, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Kwa hiyo mashamba yatanunuliwa tena. Watu watanunua mashamba kwa fedha. Huo ni mstari wa 44. Watu watanunua mashamba kwa fedha. Angalia, anasema watazitia sahihi hati zake na kuzipiga mihuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye vilima na katika miji ya nchi tambalale na katika miji ya Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu alimwambia wazi Yeremia, thamani ya eneo hili miaka ijayo itakuwa ni kubwa, usiliache. Huyo mtoto wa mjomba wako haoni hiyo thamani. Wewe ni mtu wangu Yeremia, lazima nikwambie ya kwamba rohoni baadaye hapo patanunuliwa kwa fedha nyingi. Nunua ili iwe fursa kwako baadaye ya kutengeneza fedha. Kwa hiyo kwa mfano hii unaona kabisa wazi ya kwamba Mungu alikuwa anamwambia thamani ya lile eneo ilikuwa imefichwa kwenye mipango ya baadaye. Mipango ya Mungu ya baadaye, mipango ya miji ya baadaye, mipango ya eneo lililopo ya baadaye imeficha thamani ya eneo lililopo. Kwa hiyo unahakikisha ya kwamba usifanye tu maamuzi kwa vitu vinavyoonekana saizi. Usiuze eneo lako. Kwa mfano hapa nasisitiza kwenye eneo kiasara, kwa sababu unaona hapo ulipo sasa hapana thamani. Je, mipango ya baadaye ikoje? Lazima uangalie kesho na ufikirie kesho. Sifa zisizo fedha za baadaye zinaweza zikakufanya uone thamani kubwa ya hilo eneo. Kwa hiyo usifanye kwenye kila kitu, kwenye kila mali ulionayo. Usiuze tu kwa kuangalia hali ya saizi, baadaye itakuwaje. Kwa namwambia mtu mmoja kwa mifano ya kwamba Alikuja mtu mmoja miaka ya nyuma kidogo, anatafuta nafikiri gari fulani zinaitwa Bedford. Ni gari zilikuwa tipa kama labda Kenta saizi au Scania au gari nyingine, lakini zinaitwa Bedford za zamani sana, nafikiri za Mjerumani, sina hakika sana. Lakini ilifika kipindi watu wanatafuta vifaa vyake fulani fulani, yale magari hayaonekani. Na kule kijijini kwetu mzee mmoja alikuwa nalo, nafikiri kama aliuza, kama alikuwa na ufahamu itakiwa auze kwa bei kubwa sana. Kama hakuwa na ufahamu, pengine aliuza kwa bei rahisi. Na ndivyo ilivyo. Unakuta baada ya muda kitu ulichokiona cha zamani, kuna watu wanakitafuta na wako tayari kutoa fedha nyingi. Kwa hiyo usione tu cha zamani uuze kwa bei ya hasara, fikiri sifa zake zisizo fedha. Pia kipe thamani kwa sifa zake zisizo fedha. Umeona watu wanaendesha magari ya zamani yanaitwa Bito. Mtu anaona ni la zamani, mwingine hataki kuendesha, mwingine analitengenezea thamani kwa kusema hii ni gari la zamani, anaona ufahari kuwa nalo na analiendesha, analipamba vizuri, anaendesha, amelipa thamani. Na mwingine anaweza kulipa fedha nyingi kwa sababu ya thamani ambayo huyu mtu amelipa. Kadhalika kwenye vitu vyako vingine vyovyote, usiangalie tu upande wa fedha, angalia upande usio fedha. Sifa zisizo fedha zinakipa thamani kubwa sana kitu chako ambacho pengine usingependa kukiuza, au kama kuuza ungeuza kwa faida zaidi, kikakupa mafanikio ya kiuchumi zaidi. Tukutane kesho kwenye kipindi kingine kama hiki. Mungu akubariki sana. Uendelee kuwa na wiki njema iliyobarikiwa na Bwana. Amen.